Mazungumzo mazuri ni maneno ya nani? Tunapata ujasiri mazungumzo mazuri wewe mipira. Muislamu mpaka kwenye kulateni wanaongea mipira Waislamu wanaoswali. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Mnapata wapi nyie ujasiri wa kumchezea Allah? Midomo yenu iliyoambiwa udhkurullaha dhikran kathira alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala. Mbona hali zote nyinyi mnajadili mipira, mkiwa wima mipira, mkikaa mipira, mkilala mipira. Kipi kimewakuta nyie? Moyo utasema Rabi, nilipokea takataka kutoka viungo vyote, sikuweza. Nilikosa ujasiri wa kumwambia macho toa chozi kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ila nilimwambia jicho toa chozi kwa sababu Yanga imetoka draw. Watu wanalia Yanga kutoa. Nilimwambia jicho, nilimwambia nani mwingine, nilimwambia mtu ajiue kwa sababu Man U imepigwa goli ngapi? 6. Ndio namkuta mtu yuko Zanzibar inapigwa Man U Ulaya, anakuambia tumepigwa. Wapi Ulaya? Ngapi? 6. Sasa we kenge we Ulaya wewe wanakujua wewe. Wewe mbona unajitia mashaka wewe? Uko Ulaya wanakujua wewe? Kwanza hata Ronaldo anakujua. Unajipa mashaka, mke wako ndani tayari kuswala. Ratiba ya dini ndani huna, vyote hivi havikulizi hivi. Eti watu wanalia kwa sababu ya kutoka draw Yanga. Na mnavyoonyesha ufedhuli kwa kupenda mpira, kwa kupenda timu za mpira, mmekubali mpaka kuvaa fulana zenye kutangaza kamari, mnakuja nazo misikitini. Nyie kipi kimewakuta? SportPesa ni kampuni la kamari. Yanga ameingia mkataba na kampuni la kamari bilioni 12 point kitu, mkataba miaka mingapi? 3. Simba kaingia mkataba na ni kampuni la MBet bilioni 26 point kitu, mkataba miaka mingapi? 5. Ibilisi alipofanikiwa kuingiza mipira kwenye moyo wenu mpaka mnaoswali. Sasa Ibilisi anawavisha fulana 30,000 35,000 SportPesa, kanzu shilingi 7,000 haipati nafasi kwenye mwili wako, fulana la kamari mpaka msikitini unasema Allahu Akbar, unatangaza kamari.
Inna lillahi.
Mwingine kavaa fulana la Simba MBet anatangaza kamari. Hamkuruhusiwa nyinyi kuswali na maguo yenye nini jamani? Yenye mapicha picha. Mmeondoka kwenye picha, sasa mnatangaza kamari. Maneno yote yale, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali, yote hamsikii haya. Wanawake wanalia kwenye majumba, wanahitaji waone uongozi wa wanaume. Wako wapi viongozi kwenye majumba? Hata ratiba za dini hawana, wanateketea na ratiba za kwenda kwenye mipira. Ndio nyie viongozi nyie. Nani nyumba yake ina ratiba kwa wiki nzima, yale maisha ya dini yanaonekana? Useme Jumatatu tuna shura, Jumanne tuna hiki, Jumatano tuna hiki, mpaka Jumapili tuna hiki, alafu wewe ndio msimamizi. Eti tunajitia ujasiri wa kwenda kushabikia mipira hadi saa 7 za usiku. Mimi huwa nawaambia wanawake, kina mama, natamka kwa mdomo mpana, sheria ya dini haimruhusu mwanamume kuwa nje ya nyumba baada ya swala nini? Baba, naitikieni wasikie, nyosheni maneno. Mwanamume haruhusiwi kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Isipokuwa kwa nini? Tangazo, tangazo. Kama we ni Muislamu wa kweli, nawaambia kina mama, ukiona mume wako anaenda kwenye mipira baada ya swala ya Isha, huyo inatosha kumwita malaya. Anasingizia mpira na kwenda kwa mawala. Mnategemeaje mheshimiwa na wanawake? Mbona nyinyi mnachezea kitabu? Mawaidha yote mnaosema wanawake wajeuri nini, haya na nyie kwenda kwenye mipira usiku vipi? Kwenye hotuba tuambiane, lakini dozi zote kwa wanawake. Haya, Allah anaona aoni. Sasa baada ya kuteketeza viungo vitatu, walaqad dhara'na lijahannama kathira min aljinni wal insi lahum qulubun la Wala hum ainun la wala hum adhanun la ulaika kal an'am bal hum adallu, tena sio adallu tu, adallu sabila. Hao ni kama wanyama tu, sababu mnyama hawezi akiambiwa hiki acha anaendelea, usiende kwenye mpira baada ya Isha anaenda. Huyu mnyama sio.